Wakati mkuu wetu wa mkoa anakuja hapa, naomba tumkaribishe na makofi mengi. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Ridhiwani, nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kukaribisha sana Dar es Salaam, na nikupe tu taarifa fupi kwamba Dar es Salaam ipo salama na tunaendelea kushirikiana vizuri na wadau wote wa maendeleo na wa amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hafla hii kubwa sana ya anniversary ya miaka 10 ya Workers Compensation Fund, sisi mkoa wa Dar es Salaam ni wadau wakubwa sana wa jambo hili. Mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa iliyofanyika 2022 tuna jumla ya watu 5,383,728. Idadi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inajumlisha wanawake peke yao ambao wako 2,783,710. Jumla hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ukweli usiopingika kwamba Dar es Salaam ina population kubwa zaidi kuliko pengine mkoa wote Tanzania. Na kwa mantiki hiyo ni hesabu za kawaida sana, syllogism ya kawaida sana katika logic, kwamba hata wafanyakazi katika mkoa wa Dar es Salaam watakuwa ni wengi zaidi kuliko pengine mahali popote. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema awali kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni wadau wakubwa. Mkoa wa Dar es Salaam unachangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa sana, na hatuwezi kuzungumzia pato la taifa kwa kuwatoa wafanyakazi au raia wanaoishi katika ardhi ya Dar es Salaam. Na mkoa wa Dar es Salaam ni mmoja wa wafaidika wakubwa wa pato hilo. Tunapozungumzia GDP au per capita income na level of poverty, vyote vinapimwa katika mnyororo mmoja. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, alhamdulillah, angalau tunaweza tukasema katika level yao ya maisha wako mahali fulani. In connection na hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dar es Salaam tuna viwanda ama waajiri wengi. Nadhani Workers Compensation Fund wanaweza kuwa na wadau waajiri wasiopungua 35,000 mpaka 38,000. Lakini kwa mkoa peke yake wa Dar es Salaam, kwa kuwa mtendaji mkuu yupo, sisi na wenzetu wa Pwani tunaweza tukawa tuna mchango mkubwa sana wa not less than 75%. Na kwa mantiki hiyo, watu ambao wanakuja kwa ajili ya kunufaika na mfuko huu, kupata matibabu au kuajiriwa, wanakuwa wako wengi sana. Sasa kwa kushirikiana na mfuko huu pamoja na wadau wengine, tumeweka proposal ya kuhakikisha kunakuwa kuna uajiri au waajiri sahihi ambao wanalenga kuwapa maslahi wafanyakazi katika mazingira yao. Mwaka juzi kama sio mwaka jana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mwenyekiti wa mkutano mkubwa uliojadili kuhusu human capital ya Afrika. Mkutano ule mkubwa, sehemu kubwa ulilenga kwamba taifa unaweza kuwa na almost everything, lakini kama hautakuwa na potential human capital, taifa lako haliwezi kuutilize resources zake katika namna ambayo italisaidia taifa kukua kimaendeleo. Kwa Workers Compensation Fund, in connection na mkutano ule wa human capital, naamini kuwa malengo yake makubwa yameendelea kustrengthen uwezo wa wafanyakazi kwa kuandaa mazingira ya wafanyakazi kuwa salama katika maeneo yao ya kazi, ili waendelee kuwa na reflection nzuri ya kuitwa potential human capital, wanaweza kuwa na mchango mkubwa wa kutransform maendeleo na hasa mahali pa kazi na kuchangia zaidi pato la mmoja mmoja na pato la taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, nakushukuru sana na karibuni sana wale wote ambao nimeona kuna wenzetu ambao wanatumia hivi vitafsiri Kuweza kutafsiri haya machache. Karibuni sana mkoa wa Dar es Salaam na mjisikie mko nyumbani. Tunaendelea kuita Dar es Salaam ni kisiwa cha amani, hakuna vurugu za namna yoyote, na mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi. Hali itakuwa hivi hivi ilivyo mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapopatikana kwa njia huru ya kidemokrasia, kwa kuwa na uchaguzi huru na wa haki kwa mtu yoyote anayegombea na kuomba kura kwa Watanzania. Asanteni sana.